Poa sana.
Uko hapa hivi kwa Boys Club with Kerry and Lotan.
Yeah.
We Ken,
Yes.
unaendeleaje manzee?
Niko fiti sana.
Form ni gani?
Yes.
Unasemaje huko mtaani, wanasemaje?
Niko poa sana. Hello?
Na tunakusikia, unasema uko poa?
Yes, nilikuwa nimetuma text because I have a lady or a guy, let me say that my Beyonce.
Ati?
Your Beyonce.
Yes, mrembo wangu.
Hey, mrembo wako is your Beyonce.
Ai, sawa Jay-Z.
Yabidi uelewe, yabidi muelewe.
Nakuelewa bro. Anafanana na Beyonce nini?
Yes?
Anafanana na Beyonce.
Exactly. Ni mrembo sana.
Umesema ni exactly kama Beyonce.
Yes, exactly. Ni mrembo na amebeba.
Eh.
So it's like nikikosa kumpigia simu anapenda kujam sana. Sasa nikashindwa what is wrong. Ni kama yani hataki nikae bila kumpigia simu na maybe niko kazi.
Huyu dem kwanza anaitwa nani?
Yes? Anaitwa Robi.
Anaitwa Robi.
Robai yani.
O Robai.
Yes.
Abu nikuulize, wewe uko pande gani?
Nani?
Wewe unatucall kutoka wapi?
Mimi? Anamjua kama Ken.
No, nasema unatupigia simu kutoka wapi?
Mimi niko Machakos.
Oh, uko Machakos.
Yes, Machakos.
So ati Robi. Ken, niambie juu ya Robi. Nini na kunaice juu ya udem?
Yaani Robi mwenyewe ni msichana mzuri. Yes, ni mcha Mungu. Kila kitu alinitendea ni amebeba.
So kwa hizo vitu zote
Yaani we uliona tu Robai amebeba hiyo, that is enough.
Amebeba, alafu ni mtu yani kitu shida niko nayo peke yake.
Eh.
Ile tu yani anataka nimpigie pigie simu kila mara, anaweza fanya hata maybe nipoteze kazi.
Ana ngoja. Kwani anataka kumpigia how many times in a day?
Anataka nimpigie like 20 times.
20 times in a day.
Acha nikuulize, leo umemwongelesha?
Imagine leo yani nimemwongelesha tu asubuhi peke yake.
Eh, buda uko na mara 19, siku inaisha.
But
Bado 19 times na siku inaisha, unapanga umuongeleshe saa ngapi?
Inabidi sasa nimuongeleshe usiku kuanzia saa 1 hivyo ni yani naweza chukua pesa nimpigie tuongee mpaka maneno yangu iishe, nianze kufanya
Na ngoja, mnaongea juu ya nini?
No, si unajua tu mambo ya mapenzi tu na vile tutajiendelesha kimaisha.
Ati vile watajiendelesha kimaisha.
Kimaisha.
Ngoja, we Ken, u dem ni dem yako ama ni dem unataka kuwe dem yako?
No, ni demu yangu, si ati nataka kwa demu yangu, ni demu yangu already.
Mme date for how long?
No, it's like we have already dated for two times.
Eh?
Ati?
Ni mara mbili, mara mbili.
No,
Buda.
Yes?
nauliza mume date for how long?
Kufanya?
Mumekuwa pamoja for how long?
Oh, pamoja. It's like 6 months now.
6 months.
6 months.
Yes.
And well, Ken, uko sure unataka kujenga life yako na udem?
Exactly.
How sure are you? Ni nini nakupea confidence?
No, unajua nishawahi heartbreakiwa somewhere. Na pia yeye vile alikuwa ananieleza pia ashawahi hatua somewhere pia.
Okay.
So ni kama we are sharing, yani tuko na shida moja, eh?
Yes.
Na bila
Mume connect hapo kwa heartbreak.
yes?
Mumeconnect kwa heartbreak.
Yes.
Ken,
Unasema? Yes.
mshaipiga mechi?
It's like one time.
Mmepiga mechi mara moja?
Yes.
Na unataka kumuoa tayari?
No, yani vile nimekaa na yeye, vile yeye pia anakaa, yani it's like anaweza kuwa my wife, yani kulingana vile tunaongea na yeye.
Eh.
Yani ni mtu ako reasonable.
Lakini shida ni anataka umpigie sana.
Yes, hiyo ndio shida tu. So nilikuwa nataka nijue kama maybe anafanya hivi kwa maybe ako na mwingine ama
We ngoja, we, hey.
We. Hold up.
unacheki. Yani maybe nikikosa kumpigia hivyo maybe ndio anakasirika, ndio niachane na yeye achukue mwingine, I don't know. Hapo katikati.
So ngoja. So udem ni dem yako, but unamshuku ako na chali mwingine juu anataka umpigie simu sana.
Yes. Yeah.
No.
Make me understand.
Na unasema ati unataka kuwe bibi yako.
Sisi ndio nataka yani nielewe vizuri kama ako serious ama hapana.
We unataka kumari mzee na hujui kama ako serious?
Mi nataka ni marry mtu ako serious, sitaki kumarry mtu mwenye hayuko serious tena aanze mambo ya hivi na hivi.
Ngoja Ken, wewe uko serious?
Nani?
Wewe
Yes, mi niko serious kabisa.
unajuaje uko serious?
Yeah?
How do you know you're serious?
No, sasa wewe huwezi jua kama niko serious, lakini moyo wangu mi najua niko serious.
Kwa hati yako unajua uko serious.
Yes, yaani vile naongea hivi mimi mwenyewe nimejitolea na roho yangu.
Umejitolea na roho yako.
Yes.
Haya, Ken.
Kupiga simu 20 times a day.
Ngoja. So unataka tumfanyie loyalty test.
Yes?
So unataka tufanyie Robai loyalty test.
Siwapati vizuri.
Nasema unataka tumfanyie loyalty test.
Yes.
Translate.
Yani tuchunguze kama kuna chali mwingine.
Yes.
Aha, okay.
Nataka mwenyewe aseme anapenda mtu gani?
Aseme anapenda nani?
Nani?
Alright, Ken, wewe usikate simu. Wacha si tupigie udem.
Yes. Okay, sawa.
Ni Homeboyz Radio. Are we speaking to Robai?
Mhm.
Robai, habari ya leo?
Mhm.
Tunakupigia simu kutoka kwa redio. Sisi tunaitwa Homeboyz Radio. Hapa uko na Kerry na Lotan.
Robai, habari ya mala?
Mhm. Mhm. Poa.
Iko poa eh? Job inaendeleaje leo?
Mhm. Iko poa.
Oh, iko sawa eh? Sasa Robai, najua uko job, si hapa tutakuwestia time mob.
Mhm.
Tumepata message hapa
Mhm.
na huyu jamaa ametuandikia message akatuambia tukupigie simu
Mhm. Mhm.
tukuambie that anakupenda sana.
Mhm.
Anasema ye ni wa I think ushago kwenyu or something, na that every time anakuonaga manze anafeel vipoa, na amesema tukutakie tu a great day na ajue anataka ujue anakupenda sana na haezi ngoja urudi home.
Mhm. Ame Mhm. Ni anaitwaje?
Robai.
Anaitwa nani?
Well, so trick ya hii game ni simple eh? Tukikuambia jina yake hatuwezi kukupatia hiyo zawadi. Sasa ni wewe uguess jina ya boy, ndio sasa sisi tuweze kujua kama umeshinda ama hujashinda. Juu anasema trick ni kama msee ni msee wako, ni mpoa wako, anafaa kujua jina yako automatic, anafaa kujua ni wewe, ni wewe. Robai,
Naam.
unanisikia?
Yeah, nakusikia.
So
Robai, mimi nakwambia yani hii message kwanza vile imekuja hapa hivi. Huyu jamaa anasema yeye hata hawezi kulala.
Mhm.
Yani anashindanga tu akikaa anakumiss.
no, usianze kuweka tabia mbaya hapa bana.
No, si ni ukweli, anafikiria yani the last time alikuona na anasema hawezi kungoja kukuona tena, na kila time akipata opportunity kukuwa na wewe na kuongelesha, ye ufurahi kabisa. Mimi nakwambia yani Robai, wewe ndio ule dem.
Lakini Robai huyu jamaa anasema manze ngori tu ni off late hamjakuwa mkicommunicate poa, so alikuwa na pia anataka kujua shida ni gani.
Mm. Labda umepigia mtu wrong number.
Si we ni Robai, si tumesema jina yako?
Yeah, ni jina yangu.
Si unafanya job mala?
Mhm.
Sasa namba ni wrong.
Tunajua kila kitu.
Sasa hapo siwezi jua juu mi obvious, of course nimeolewa na
Umeolewa?
Na kulikuwa na issue na tukachana na bwanangu. Sasa siwezi jua sasa ni mtu gani mnataka kuniambia.
Oh, okay.
So muliachana na bwanako lini?
Tumeachana naye mwaka jana.
Oh, lakini sahii huko in a relationship.
Sasa hivi I'm not sure, siko sure.
Mbona huko sure?
Sababu sijapata mwenye ananipenda.
Oh, hujapata msee anakupenda. Lakini wewe na wewe hakuna msee unapenda huko nje. Tumpigie simu tujue ako aje. At least tuachane na uchali yako huyu mwingine.
Ama labda huyu ni bwana yako.
Hapana, hapana,
Hakuna msee ako huko nje.
hakuna. Ni venye bado sijapata mwenye ninampenda. Yaani mwenye ananipenda.
So Robai, hata nikuulize, bwanako akikurudia leo akisema kwanza aombe msamaha kwanza, vile yeye ni bwana yako tu bado akuombe msamaha, utamforgive?
Oh. Akiomba msamaha.
Kumforgive nitamforgive juu wanga tunaongea hadi wanga hadi natuma pesa kwa shule ya watoto penye watoto wanasoma, lakini kurudiana hatuwezi juu ako na wife, ako na already ako na familia ingine.
Eh. Oh. Oh. Na sasa ile mambo ingine ile ya watu wazima mnafanyaga aje sasa na juu kuna watoto?
Mambo gani?
Ai, si wewe Robai, mimi na wewe tunajua ile ya kimwili.
Mechi.
Sasa tunakwambia mimi na yeye tuliachana mwaka jana na tuwezi rudiana juu yeye already ako na wife na ako na mtoto na huyo wife, so
Eh.
Na wewe watoto wako wako wapi?
watoto wangu wako ushago.
Oh, ushago.
Oh, ni wangapi Robai?
Wanne.
Oh, una watoto wanne. Oh, okay. Oh, wow. Robai, that's so nice. Congratulations. So,
Sasa mwezi nipatie jina ya huyo mtu.
oh, hata mi ndakwambia tu jina huu boy ni Ken.
Oh, anaitwa Ken.
Eh.
Unajua Ken?
Eh, namjua.
Ken ni nani kwako?
Boyfriend wangu.
Si umesema una boyfriend?
Nimekwambia ani siko sure kama ani anaweza kuwa ananipenda, siko sure ani.
Kwani mbona useme uko sure?
Kwa nini na umesema una boyfriend?
Nimesema tu siko sure kama ananipenda. So mwambie hivyo siko sure kama kuna mwenye ananipenda.
Ngoja mbona unamshuku?
Hivyo tu.
Na nikuulize, ulimshow ulikuwa married?
Yeah, najua.
Oh, anajua uko na watoi pia?
Eh, najua.
Na basi mbona unamshuku? Kama unaweza mwambia hii siri yote, mbona unamshuku?
Eh.
Sababu ni nikimtumia message inasema delivered but anasema haijaingia kwa simu yake. Sasa sijui
Oh, sasa ye communicate poa.
hapo, sijui elewa juu nikimtumia message inasema delivered but yeye anasema haingii kwa simu yake, but yeye akituma message kwa simu yangu inaingia, lakini yangu anasema haijaingia kwa simu yake. Sasa hapo siwezi jua.
Lakini na wewe Robai, wewe unampenda, wewe unampenda.
Yeah, nampenda.
Yeye akisema leo tumari, mumari, utakubali?
Yeah, nitakubali juu pia naye amewahi kuwa na wife na pia naye amepitia challenges mob. So siwezi kataa.
Ye pia ako na wife?
Alikuwa na wife, so hadi yeye na pia maybe amepitia challenges mob kama mimi, so hapo siwezi nikakataa.
Okay. Sasa Robai, mi nataka tu solve hii mambo yenye wewe na Ken. Nataka tuimalize leo. Hii historia wewe anakuongelesha wewe usikie, anasikia, iishe leo. We Ken,
Yes.
abu ongelesha udem, mbona unafanyiaga udem hivi?
Hausomi message?
Ai, sasa. Hapana, message ya huwa haikuji kwangu.
Hebu muongeleshe.
Muongeleshe, ongelesha manzi yako.
Yes, babe.
Hello, babe.
Hello?
Yes, babe.
Sasa mbona unalalamika ati message ni kama mimi message yangu ukituma message haingii kwa simu yangu, na nimekuambia yenyewe kama kwako ina deliver, kwangu haingii.
Najua inasema delivered, so hapo sijaelewa kama nimeingianga ama hapana.
Nasema
Nasema huwa natuma ina delivered. Sasa ukiniambia hapo hivyo ati haingiangi, mi hadi hapo nakosa kuelewa.
sasa hiyo tu ndio shida inafanya wewe wanishuku ni kwamba mimi sikupendi.
Sasa unajua lazima mtu muongee nini msijue. Unajua sitaki ni kitu ingine muhimu sana. Unaona hapo nyuma ulikuwa unanitext na feel vizuri. Sasa venye tu unasema saizi wewe ati yeye ikuji, natuma message tu vingi nasema
No, by the way,
We ngoja, we Ken.
ikuji.
yes.
Mbona ulichange? Udem anasema hapo nyuma ulikuwa unamtumiaga message poa poa, siku hizi utumi. Kwa nini?
No, sio ati mimi, hata mimi nikimtext mimi ananiambia message yangu imeingia, na yeye akinitext anasema imedeliver, lakini kwangu haijaingia.
Ndio nasema mbona basi usimpigie simu?
Kupigia?
Kama message haingii mbona usimcall?
No, nilikuwa nimepanga, unajua sasa anakuwa kazi. Sasa nilikuwa nimepanga nimpigie leo hata tuongee mpaka maneno yote. Ike tuanze kufanya tu.
Robai.
Naam,
Unamwamini?
yeah, na mwenyewe.
Unamwamini eh?
Yeah.
So leo usiku mtapiga story mpaka mseme
Ah. Sasa unajua simu yake naye inakwanga sauti ya chini sana hadi huwezi kusikizanangi vizuri usiku vile.
Mdo Ati? Wamsikizanagi vizuri usiku.
Simu yake iko na shida.
Simu yake inakwanga sauti ya chini sana.
Na nikuulize, unapewa off lini uende umuone?
Nimekuwa naye juzi.
Na Ken mbona asemi hii mambo?
Yeah. Juzi juzi hii weekend.
Sana juzi. Hiyo mwezi tu imeisha tu hapa nyuma juzi juzi tu hivi.
Okay. Haya, sasa we Ken.
Yes.
So umepanga aje na udem? Udem ako ready kumari.
Mimi yenyewe nilikuwa nishamwambia I'm ready, niko ready kumuoa na nilikuwa nimepanga this date tufanye nini, tuende na yeye nyumbani. Niende nimjulishe kwa wazazi.
Supange muulize tu sahi yani hadi akubali. Propose.
Okay. No?
Hello.
No. Unanipata?
Nakupata lakini sauti iko chini.
Oh, nasema hivi, nilikuwa nimepanga nikupeleke nyumbani vile tulikuwa tumeongea Disemba. Ati nimekuambia shida nini shida ya job. Sasa nimekwambia nataka kutoka kidogo nitafute maybe for one year, alafu sasa ndio nikuje tupange mambo yetu. Utaweza kunisubiri?
Sawa, but mimi ningependa kwanza unipeleke kwa wazazi wako, ukiendanga wakuwa wanajua. Sasa uende, ukienda, unajua wasiwasi wangu ni ukienda alafu kuje labda maybe upate mwingine alafu ndio umpeleke kwenu. Sasa mimi nilikuwa nataka unipeleke kwanza alafu ndio uende.
We Ken, pelekana nyumbani.
Sasa yes. Yes.
Anasema umpeleke nyumbani.
Umpeleke nyumbani kwanza watu wamjue.
Sijakataa kumpeleka, lakini sasa shida ni kwamba saa hizi najua niko natoka ni tarehe 8 inafaa niwe ninatoka.
Unatoka wapi?
Nataka kwenda Qatar.
Na uache udem na nani?
Nasema
Udem utamwacha na nani?
Ukienda nini? In 2 days.
sasa hata mi Qatar itakuwa pia mimi nimemwacha sasa. Yaani kile kitu mimi nilikuwa nataka tu tuelewane, awe mwaminifu kwangu, alafu tujue vile nikirudi vile tutapanga.
Unarudi lini?
It's like one year.
Buda
So udem na uja commit akuwa na kungoja 1 year.
mwaka moja tu anakaa akikungojea wewe uko Qatar.
Hiyo sisi tumekataa.
Mimi nitamngoja.
Eh?
Mimi nimejitolea nitamngoja kwa sababu tulikuwa tumeelewana na yeye.
Lakini sasa si nini tarehe 8 bado siku 2, si uamue basi kesho.
Yeah.
Kesho umpeleke kwenu nyumbani aone watu wako. Alafu ndio at least hata ukienda Qatar yeye atajua, atakuwa anakaa anajua at least ame meet family.
Tutaongea na yeye tuone vile itakuwa.
Madam,
Na
wewe unaona aje hii mambo ya Qatar?
naona ni ngumu, lakini itabidi sasa nitafanya nini?
Utamgoja 1 year, utakuwa faithful 1 year. Aya, all the best guys.
Ah, okay.
Ah,
Aya, bye bye.
Okay, thank you.
bye.
Hii ni jaba.
Ah. Hey.
Me, let me tell you, man.
Woo.
As in, there's no way.
Venye huyu boy amedescribe venye huyu dem amebeba. Tumwekee hapa Parklands.
1 year.
1 year.
Ina give hizi vibes. Hebu sikia.
So.